Leo tuko na Tommyflavour 2022 ameuanza kwa kishindo sana. Tommyflavour kati ya vibao vyake viwili ambavyo vina trend sana mitandao ya kijamii, ni vya moto sana katika mitandao ya kijamii. Leo tuko na Tommyflavour, haelezea changamoto gani za wanamuziki kukutana nazo na kizazi kipya cha mwanamuziki, pia na anawashauri vipi wasanii wa underground ambao wanaanza tasnia ya muziki Bongo Flava ili kukuza muziki wao wa kibongo bongo hata kufikia worldwide kimataifa pia. Leo tuko na Tommyflavour, mtu ambie Tommyflavour, umeuanza mwaka kwa kishindo sana Tommyflavour.
Ningependa tu kutoa tu maoni juu ya labda wasanii wenzangu ambao labda tupo kwenye game, especially generation yetu ambao tunakuja. Kwa hiyo tujaribu kujikubali sisi wenyewe na tujikubali tunachokifanya, tujaribu kutafuta sound yetu na ubunifu wetu, ikiwezekana hata individual, yani kila msanii na uwezo wake na kitu ambacho anakifanya akiongezee thamani na ukubwa, nafikiri tunaweza tukafika mbali sana kuliko kufanya mimi ninachokifanya na mwingine anakuja kufanya kama changu. Kwa hiyo na sisi tunamsikilizia mtu fulani mpaka afanye style fulani na sisi wote tunaenda kufanya style hiyo. Sidhani kama kibiashara itatusaidia kwa sababu wote tu, uwe mmoja akikwama wote tunakwama. Kwa hiyo ningependa wasanii wa Tanzania tu wabunifu, na nafikiri nje wamefanikiwa sana kwenye hicho. Nafikiri zamani game ilikuwa ni hivyo, kila mtu anafanya pati yake na kila mtu anajikubali, lakini sasa hivi tumekuwa na huo msongamano wa kufanya vitu kwa mkumbo, yani tukiona fulani amefanya amefanikiwa na sisi tunafanya, hatuamini katika njia zetu na talenti zetu. Kwa hiyo ningependa wasanii tuwekeze nguvu na ubunifu na thamani kwenye vipaji vyetu na brandi zetu, nafikiri tutafika mbali. Yeah, nafikiri Crown ni wakati wake kwa sababu nikizingatia nilichokisema, nilizungumza kutokana na project ambazo niko nazo ndani. Kwa hiyo hizi ni project za mwanzoni kabisa. Kwa hiyo kuna project nyingi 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 zaidi nahitaji kuzitoa na nahitaji kufanya vitu vingi kwa ajili ya game ili watu waweze kuelewa nilichokisema na ninachokifanya kinaweza kuiana, watu waelewe. Nafikiri kuna wengine sasa hivi wameshaona hicho kitu, lakini binafsi nahitaji bado kufanya vitu vingi katika game kwa sababu hizi ndo nyimbo za mwanzo tu, lakini kuna wengine ambao wameshasikiliza wameweza kuelewa nilichokimaanisha, ila kwa wale ambao bado wamechelewa kumaanisha, nafikiri wakati utafika na watanielewa nilichokimaanisha.
Kinakujia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Save Talent. Usikose kusubscribe channel yetu upate madude kibao na habari kamili pia. Au vipi? Wanasema wajanja wote tunakutana Save Talent.